Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kwa Juma Lokole hapa bwana, kuna comment ya shabiki hapa ambaye bwana ametokea hapa na kuzungumza kuhusiana na mwanadada Zuchu, Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Sasa huyu shabiki yeye amekuja na kuleta mada yake kabisa tofauti na kile ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukiposti. Juma Lokole ameweza kuposti mamake Zuchu akiwa anazungumza na Zuchu kuhusiana na asili ya mapiano. Mama Zuchu akasema asili ya mapiano inatokea hapa hapa nchini, kuna ngoma zetu za asili zile, midundiko yake ni kama amapiano ilivyo, au sio? Kwa sasa huyu shabiki yeye katoka nje ya mada, na kutoka kwake nje ya mada, naona hapa amepata replies nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake kwenye hiki ambacho huyu shabiki kaweza kukiandika. Shabiki yeye amesema hivi: Diamond Platnumz alivyo mbovu na huyo Zuhura pia alivyo mbovu, asisubutu kabisa kuzaa naye, asisubutu kabisa kuzaa naye. Diamond Platnumz akazai na Tanasha Donna Oketch, na tena hizo pesa zinazowafanya mjione wazuri zina mwisho wake, na riri fesi zenu zitarudi, nyie mnatisha mno. Anasema kwamba kazae na Tanasha Donna Oketch Diamond Platnumz. Anasema kwamba huu ni ushauri tu nakupa, huu ushauri tu nakupa. Anasema mkwe ndo yuko hivi na Zuhura naye pamoja na kujiweka vizuri, lakini ndo hivyo, kuna muda sura yake inatoka nje mbovu mno. So huyu hapa anasema eti mkwe ndo yuko hivi, manake Khadija Kopa ndo yuko vile, na Zuchu naye pia anasema na kujiweka kwake vizuri, lakini kuna muda sura yake inatoka nje ni mbovu sana. Anasema pesa walizonazo ambazo wanazitumia katika kuweka makabrasha makabrasha usoni na kujipamba na nini, anasema zina mwisho na zinaisha, sura zenu halisi zinabakia kuwa zile zile. Diamond Platnumz ni mbovu, Zuchu ni mbovu. Kwa nini Diamond Platnumz asiende kuzaa na Tanasha Donna Oketch? Anatakiwa akazae na Tanasha Donna Oketch, asijaribu hata kuzaa na Zuchu. Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao walishagaongea hili swala kwamba bwana Diamond Platnumz bwana asizae na Zuchu kwa sababu Zuchu ni mbovu, na yeye Diamond Platnumz pia ni mbovu. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama yeye ameshajijua ni mbovu, anatakiwa achague peace. Mange Kimambi akasema kwamba peace kama ambavyo Alikiba anachagua, alikuwa anamtolea yule Baby Sherry yule, akawa anasema kwamba hapa mtoto bwana akitoka utazania kimdori. Unaona bwana, kwa sababu Baby Sherry pamoja na Baby Sherry ni bonge la peace. Kwa hiyo akizana Alikiba manake mtoto anatoka kama kimdori. Huo ulikuwa ni yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi. Kwamba bwana anamwambia Diamond Platnumz bwana asisubutu hata siku moja kuzaa na Zuchu. So hata huyu hapa pia naye amekuja na kusema hivyo hivyo kwamba Diamond ni mbovu, hizo pesa ambazo wanazo zinazowasaidia katika kujirekebisha sura zao zisiwafanye wajisahau kuwa wao ni wabovu. Huyu akaja akasema kwamba ewa ewa, manake huyu ameunga mkono. Yakaja akasema kwamba mnakuaga na hisia mbaya sana nyie. Anasema kwamba kazae naye wewe sasa mzuri. Anasema uso ka roundabout ya tangi mbovu. Ya basi eti kazae naye wewe basi ambaye wewe ni mzuri. Ana uso kama roundabout ya tangi mbovu. Hebu acha nimuone. By the way ni kadada kazuri. Ni kadada kazuri fulani hivi, kazuri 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 sana. Haka kadada bwana ambako kameweza kumshauri Diamond Platnumz asizae na Zuchu. Ni kadada fulani hivi kazuri kweli kweli. Alafu haka akaishi Tanzania. Sijui kanaishi wapi hapa. Kanasema ni kenyewe ni anti yake Nasibu JR. Okay. So hapa kanasema eti kenyewe ni kashangazi kake Nasibu Junior. By the way, kwa wale ambao jamani mtataka niwaletee post yake, niwaletee kuhusiana na muonekano wa haka kadada, tafanya hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba yani huyo mbaya lakini bado unamuonea wivu.
Unaona bwana kwamba Zuchu ni mbaya kama huyu ambavyo amesema, lakini bado anamuonea wivu na ubaya wake. Akaja akasema pia kwamba Zuchu ni mzuri tu, anasema kwamba kwani ubaya wake uko wapi jamani? Ama vyenye sahihi ana date na Diamond Platnumz ndo mnamuona mbovu. Naona bwana. Na by the way, haya maneno ya Zuchu ni mbovu yameanza kutokea baada ya Zuchu of course kuonekana yuko na Diamond Platnumz, kuonekana ni mwanamke ambaye anapendwa na Diamond Platnumz, kuonekana ni yani hapo ndo watu wakaanza kusema oh, ni mbaya na nini, Diamond Platnumz kabugi, mwanamke gani huyu unakuwa naye sijui ni nini. Lakini kuna wakati pia Kazuchu kakitupia tungongo fulani hivi utashangaa watu wanasema bwana Zuchu ni mzuri bwana Zuchu ananichanganya, Zuchu sijui ni mzuri sijui ni nini. Kwa hiyo ni kama watu pia wanakuwa hawaeleweki kwamba je, Zuchu ni mzuri au ni mbaya. Kitoka bila makeup utashangaa kuna watu wanasema Zuchu ni mzuri bila filter bila makeup, lakini kuna wanawake wengine mastaa wakitoka bila filter bila makeup ni kama milima na mabonde sijui ni nini, unajua zile. Kwa hiyo lakini ndo hivyo kuna watu ambao wanasema ni mzuri, kuna watu ambao wanasema ni mbaya. Yakaja akasema kwamba haya muumbaji wa viumbe anasema kosoa kweli kweli kama umemaliza uzazi, ndio nyie mnakujaga kuzaa watoto wenye ulemavu, mnamuona Mungu kakosea, kumbe mmekuwa mkikosoa sana duniani na Mungu atakulipia. Naona bwana. So yeah, watu wanasema kwamba bwana usiseme kumaliza, usiseme kumala kwa sababu kuna kesho na leo. So huyu hapa anamwambia kwamba bwana usiseme kumaliza kwa sababu bado una uzazi wewe, utakuja kuzaa mtoto labda atakuwa kama Zuchu na nini. So utaona kama Mungu amekukosea, lakini kumbe ulikosoa sana watu. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.